Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza anatarajiwa kujiunga na ndugu zake wa kifalme wakati jeneza ambalo limebeba mwili wa mama yake Malkia Elizabeth wa Pili litakapokuwa likisafirishwa kutoka mojawapo ya makasri yake yaliyoko Scotland hadi kanisa la kihistoria la Giles mjini Edinburgh. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa maelfu ya waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho wakati wa msafara wa kusafirishwa mwili wa hayati Elizabeth wa Pili. Kabla ya kuelekea Scotland, Mfalme Charles wa Tatu mwenye umri wa miaka 73 amelihutubia bunge kwa mara ya kwanza na kusema bunge hilo ni chombo hai cha demokrasia ya Uingereza. Wabunge kutoka pande zote mbili wametoa rambirambi zao kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili. Hata hivyo, nje ya bunge kumeshuhudiwa waandamanaji kadhaa wanaopinga utawala wa kifalme nchini Uingereza, huku wakiwa na mabango yaliyoandikwa "Si mfalme wangu." Mwili wa Elizabeth wa Pili unatarajiwa kuwasili mjini London Jumanne ya Septemba 13. Kitakachofuata kuanzia siku ya Jumatano ni shughuli ya kitaifa ya mwili kutazamwa na watu hadi Septemba 19 atakapozikwa katika eneo la Westminster.